Baba Askofu, Askofu Marko Kadima, askofu wa Jimbo Katoliki la Bungoma, Baba Paroko wa parokia yetu pendwa, Padri Ian, Padri Mrunga Patrick ambaye ndiye ambaye ametualika hapa siku ya leo, ndugu zangu mapadri, shemasi, watawa walioko hapa na taifa lote la Mungu, mahujaji wa matumaini.
Pamoja kwa sala. Paroko, mapadri, shemasi, watawa wa kike na kiume, viongozi wa serikali na watu wa miliki ya Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Ni furaha yangu kubwa sana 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 kuwakaribisha nyinyi nyote, haswa Baba Askofu na kila mmoja wetu. Tumuombee mama anapokamilisha mwaka mmoja na miezi 3 baada ya kifo chake. Tuendelee kumwombea afurahie katika ufalme wa mbinguni. Kwa niaba ya familia na kwa niaba yangu mimi mwenyewe ninasema karibuni, karibuni, karibuni sana. Asante.
Mhashamu Papa Askofu Marko Katima, askofu wa jimbo la Bungoma, mashemasi, mapadri, sisters na watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mirembe jobusangali. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha askofu wetu katika parokia yetu aweze kutuongoza katika misa hii takatifu, ajisikie ako nyumbani. Bishop, karibu ingo, karibu khwimere mwimisa ino. Asante sana, karibu. Naomba sote tusimame tupigie Bishop makofi ya kumkaribisha. Haya, moja, mbili, tatu. Karibu, karibu Bishop.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kukutumiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe utukufu wa waumini na uzima wa wenye haki. Umuhurumie mtumishi wako Mama Hellen Tiemeri, ambaye alikiri fumbo la ufufuko wetu, ili ajaliwe kupata furaha za heri ya milele. Kwa maana sisi tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa mwanao Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Bwana Mungu kweli katuumba kwa sababu nzuri, ili kumjua, kumpenda na kumtumikia, ili
Katika kitabu cha nabii Isaya. Ikawa siku zile, Ahazi mwana wa Yothamu na mjukuu wa Uzia alipokuwa mfalme wa Yuda, walikuja Rezini mfalme wa Aramu pamoja na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli. Wakapanda kwenda Yerusalemu wakitaka kuushambulia, lakini hawakuweza kuupiga vita. Nayo nyumba ya Daudi ikapashwa habari ya kwamba jeshi la Aramu limetua Efraimu. Hapo moyo wa mfalme na moyo wa watu wake ukatikisika kama miti ya msitu inavyotikiswa kwa upepo. Bwana akamwambia Isaya, haya, toka wewe pamoja na mwana wako Shear-Yashubu, ukamwendee Ahazi huko mwisho wa mfereji wa birika la juu, kwenye njia ya shamba la mfua nguo. Ukamwambie, angalia vema, utulie, wala usiogope, nao moyo wako usilegee, mbele ya vile vipande viwili vya kuni vyenye kutoka moshi, na mbele ya hasira yenye kuwaka ya Rezini na Waramu na ya mwana wa Remalia, Aramu na wa Efraimu, naye mwana wa Remalia wamekusudia uovu dhidi yako. Wanasema, haya, tupande kuushambulia Yuda na kuuogofya, tukaubomoe na kuutisha, tukasimike juu yake mfalme, ndiye mwana wa Tabeeli. Lakini Bwana Mungu asema hivi, haitatokea wala haitakuwa hivyo. Mji mkuu wa Aramu ndiyo Damasko, na mkuu wa Damasko ndiye Rezini. Mji mkuu wa Efraimu ni Samaria, na mkuu wa Samaria ni mwana wa Remalia. Lakini kisha miaka 65 Efraimu utapondwa, wala hautakuwa tena taifa. Kama hamna imani thabiti, hamtaweza kukaa imara.
Bwana ni mkuu na wa kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu. Milima wake mtakatifu, kilima kitukufu, ni furaha ya dunia yote.
Msifanye migumu mioyo yenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. And seeing the multitudes, he had compassion on them, because they were distressed and lying like sheep that have no shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest indeed is great, but the laborers are few. Pray you therefore the Lord of the harvest that he send forth laborers into his harvest." And having called his 12 disciples together, he called them and gave them power over unclean spirits to cast them out and to heal all manner of diseases and all manner of infirmities. And the names of the 12 apostles are these. The first, Simon, who is called Peter, and Andrew his brother, James the son of Zebedee, and John his brother, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew the publican, and James the son of Alphaeus and Thaddaeus, Simon the Cananaean, and Judas Iscariot, who also betrayed him. These 12 Jesus sent, commanding them, saying, "Go ye not into the way of the Gentiles, and into the city of the Samaritans enter you not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And going, preach, saying, The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers, cast out devils. Freely you have received, freely give." Injili ya Bwana.
Father Patrick Murunga kwa kunichagua kuja hapa kusoma hii misa. Sio tukio la kawaida kualikwa kwa sherehe maalum kama hii, hasa mtu akikualika ukuje usomee mama yake misa, inamaanisha ana imani kwako, sivyo? Nomba khalango munola mjambo Yesu khola shida. Sasa Father, nashukuru sana that I'm humbled, as we say. Father Parish Priest, thank you for giving us this opportunity, and please convey our greetings and gratitude to His Lordship the Bishop. Okay? And the priests who have come, I see so many of you whom I know, old, young, so I'm so happy. Na wanafamilia, naona Mr. Juvenalis na wengine, asanteni. Sasa haya masomo mawili, mimi Nimepata mafundisho mawili. Okay? Mafundisho mangapi? Mawili. Mimi vile mnavyojua nafuata Yesu Kristo. Sasa yale ambaye anasema napashwa kufuata. Na leo Yesu Kristo kulingana na hii Injili anatenda kitendo kikubwa sana ambacho kinanihusu hata mimi, na ningependa niwashirikishe. Yesu kitu cha kwanza ambacho anafanya ni kuchagua wanafunzi wake. Yeye akiwa Mungu hakuwa na haja ya kuwa na wanafunzi. Alikuwa nayo kweli? Alikuwa nayo kweli? Sangefanya tu kazi vile anavyotaka. Sasa yeye aliwachagua kutufundisha sisi. Hiyo ni mfano ya kwamba yeye ni Mungu, hana haja ya wafuasi wake, ya watumwa wake. Yeye ni Mungu, lakini aliwachagua kwa sababu atufundishe sisi. Na mafundisho mawili ambayo mimi nimeona kufundishwa hapa, ya kwamba yeye anasema ukiwa umepata mamlaka, una talanta, una cheo, umepata promotion, sio yako peke yako. Promote the others, empower them, share with them. Mnanielewa? Ya kwamba wewe umepewa na usije ukawa hii yote ni yangu, sitaki kupeana kwa mtu mwingine. Mtu akipanda kidogo ni fitina. You write bad certificates, you write bad recommendations ili washindwe, ubaki tu wewe nyene. Omusanzo mulayi ni wenyene, mikunda kyosi ni wenyene, mitoka kyosi ni wenyene, utaki wengine waende mbele. Yesu hakufanya hivyo. Anasema yale niliyopewa na Mungu na wakawia hata ninyi muwe vizuri, muyatende, sivyo? Basi talanta, mamlaka, nini hiyo yote gawana na wengine. Ndiyo maana Yesu alichagua wanafunzi wake. Sio ya kwamba aliwachagua kama sisi, ya kwamba tumelemewa na kazi, hatuna jinsi ya kufanya. Aliwachagua ili atufundishe ya kwamba wewe ukiwa umebarikiwa kwa njia fulani na talanta na mali na cheo na mamlaka, saidia wengine hata hao wawe vizuri. Hapana kuwanyanyasa na kuwakalia. Yeye hakuwakalia hawa, alisema mimi nimebarikiwa, nimekuja hapa, nataka hata nyinyi mbarikiwe vile mimi nimebarikiwa. Talanta ambazo nimepewa na wagawia hata ninyi. Ndiyo maana aliwachagua. La pili, nimeuliza hapa wataalamu wa lugha ya Kiswahili, nikauliza neno legacy kwa Kiswahili mnasemaje? Hawakuwa na jawabu. Walienda wakafanya utafiti na wakanirudishia jibu. Wakaniambia legacy ni urithi au kumbukumbu ya kudumu. Hiyo ndio nimeambiwa. Sasa Yesu leo anatuambia kitu ambacho kimetuleta hapa ni hicho, ya kwamba wacha kumbukumbu nzuri nyuma yako. Okay? Prepare your legacy. Muchalo munorulamo lekhe chindu chano nichifwana chibye. Ndio maana Yesu anachagua watu ili waendelee na kazi yake, kazi yake iendelee. Kazi nzuri, sivyo? Basi mushalo muno nolimo bolanga mbu ingasyekho abandu, enzibule abana, ebasomye, ekhonyekho abandu, balinzitsule.
Nomba bayi. Yes, kumbukumbu ya kudumu, urithi, have a legacy. That is, Jesus left a legacy through his disciples. Mnanielewa? Ya kwamba hawa watakuwepo, wataandaa kumbukumbu kama hii. Mama uno yalekha litala, yalekha abana, yalekha esyalo shilayi, olola lano khuli ano enomanoma sa ngurumirwe. Okhubera yalekha esyalo nishili shilayi. Hapana okhulekha esyalo warema emisala kyosi, watesha nga isimbishira inyanga yokhuyabirwa khwawo abandu bali mukoti, oundi omukhasi undi abetsanga afulukanga obusera aliebula omwana nawe amakhuwa manji. What legacy are you leaving? What are you leaving behind? Olekhanga shalo litala lyo nende abana bo ndi shalo sho nishifwana shirie. Omukunda shiwakaba abana ta, tsimbanga tsiruwe, miero, amakhuwa nga kenomanoma kano nonyalile. Basi kho fwesi khuli khunjira, lakini injira ino khubole mbu endekhe shalo nishifwana shirie, kandi bafwana barie nomba baye. Hapana okhukusia omukunda kwosi kata oyabirwa buli abana walandasia abana, omwana shanyala khwitsa woli ta, omukhasi shanyala khwitsa woli ta, woma parra murio muno.
Tukimye tuweze kutafakari homilia ya Baba Askofu. Waliojiandaa kwa sala za waamini, tuwaomba muweze kujongea mbele na sote tusimame.
Tumuombe kwa dhati Mungu Baba Mwenyezi, ambaye alimfufua Kristo mwana wake toka wafu kwa ajili ya wokovu wa wazima na wafu.
Sala kwa kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea kanisa letu Katoliki ulimwengu mzima. Tunakushukuru kwa vipaji ya uhai unatujalia kila siku. Twakuomba Baba Mwenyezi ukatuzidishie neema ya kusali kila siku ili tuweze kupata na mito mingi katika familia zetu. Ee Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Ee Mungu Baba, wewe ndio kimbilio yetu, wewe ndio nguvu yetu. Nakuja mbele yako na viongozi wetu wa serikali au viongozi wote wewe ni wewe mwenyewe uliwachagua. Naomba watumie Roho Mtakatifu, wape nguvu na akili ya kueneza neno la amani kote nchini. Ee Baba, twakuomba.
Isala khutsifamily tsyefwe eshialo shosi. Mwami Nyasaye Papa ne umanyanga kamasirisi, uporyo muno khwelesya tsifamily. Khushila muno Papa esabila ifamily ya mama Rebecca yalakha. Omwene orewo omulembe nende obuyeli nende lisubila nende upendo. Khusabe khumukhulundu.
Sala ni kwa ajili ya mahitaji. Mungu wetu, tunaleta wagonjwa mikononi mwako, kazidi kuwakumbuka katika mahali popote walipo, wajalie uponyaji. Tunaombea wasafiri ambao wameweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali. Mungu wetu kawajalie pia watakaporudi watokako, wajalie usafiri mwema. Pia tunaombea roho za marehemu, haswa mama ambaye ni wa boma hili, Tunaomba kwamba umjalie pumziko la amani. E Bwana, twakuomba.
Na sasa tuweke roho ya mama mkononi mwa mama wetu mpendwa Bikira Maria pamoja na familia hii yote na Father Murunga, chini ya ulinzi wake mzuri wa Mama Maria ambaye kila daima anatuelekeza kwa mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Na sasa tukimsihi kwa msaada huo na kumtukuza, tunasema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji hivi tunavyokutolea kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Helena, naye baada ya kutakaswa kwa tiba za mbinguni awe daima hai na mwenye heri katika utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba huu mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
Wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Petro msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Yosefu.
Huu mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kwa kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na
Hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Pedro msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Yosefu Obanyi Sagwe, Askofu Marko Kadima, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Mama Helena Rebeka Mkasia uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utaufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ulioambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Bwana, tumetiwa nguvu kwa mafumbo haya matakatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu umtakase mtumishi wako Helena na kumwondolea dhambi zake zote, ili astahilishwe kupata tuzo ya milele katika ufufuko, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mirembe mwesi. I recognize the arrival and presence of our Member of Parliament, Honorable Naicca. I also recognize our MCA, Honorable Komba. You are most welcome.
I recognize other leaders who are present with us, including Chief Officer Masakwe, most welcome. Yangu kwa niaba ya familia ni kuwashukuru. Kwanza kuwashukuru nyote wenye mmeweza kufika hapa. Leo ni Jumanne, ni siku ya kazi. Kwa hivyo kuwaona nyote hapa, mmewaacha shughuli zenu nyumbani mbalimbali kufika hapa, tunawashukuru sana. Watoto wa skuli pia mama alikuwa amewapenda sana. Vile father alisema hii uwanja, mama alisema hii ni uwanja wa watoto wa St. Elizabeth. Kwa hivyo watoto wa St. Elizabeth na walimu na mkuu wa skuli ya St. Elizabeth, tunawashukuru sana kwa ile upendo wenu. Na pia Sub Thomas Lureko, ikiwa headed na Chairman Augustine. Augustine yuko hapa? Augustine yuko pale. Tunawashukuru sana St. Thomas Sub Parish kwa ile matayarisho yote yenye mmesaidia ku make sure kuwa hii sherehe ya mama imeendelea vizuri. Kwa hivyo wana parish wote wa St. Thomas, asanteni sana. Walegio, mama alikuwa mlegio na alikuwa anapenda legio, na naona leo walegio wako hapa wengi, pia nawashukuru. Na wanaziwa pia nawashukuru kwa kufika hapa. Na pia nimeona ile kamati yenye ilikuwa inasaidia hii matayarisho, nawashukuru sana kwa niaba ya familia kwa support yenu, na pia wale wenye wamesaidia hii kipindi kwa njia moja, either financial ama in kind support. Bila nyinyi hatungeweza kutayarisha hii. Nawashukuru sana. Wanakwaya pia umeimba vizuri na nawashukuru. Na Bishop Mark Kadima wa Mkoya, nakushukuru sana kwa kuacha kazi yako na ulipoalikwa na Father Murunga kusema utakuwa hapa na kutusomea hii misa na kutuachia yale maneno mawili yenye umetuachia, nafikiri imetuingia zote. Tunakushukuru. Father Ian, tunakushukuru sana. Wewe kama parish priest wetu, tunafanya nawe kazi vizuri na tunashirikiana na wewe vizuri. Na sasa nimeona umemaliza nyumba ya mapadri na tunataka pia utumalizieko hii kanisa yetu. Hiyo ndio ilikuwa ombi la mama. Mama alikuwa amependa hii kanisa tangu kanisa ianzwe, vitu yote ya kanisa ilikuwa inawekwa hapa kwa mama. Kwa hivyo tumekuomba pia utumalizie, tuje tusherekee tena vile tumesherekea hii misa, si ndio? Asante sana. Nafikiri Father Ian atamaliza. Father Ian kwa ujenzi na project, usicheze na yeye. Ataanza sema tu kila jumia 50,000, 50,000 kwa parish yote. Harambee moja tumemaliza kanisa. Na mheshimiwa pia atamsaidia, si ndio? Hiyo ndio ilikuwa ombi ya mama. Na mapadri, naona hapa kuna mapadri wengi, si ndio? Sio kawaida kuona mapadri wamewacha parish zao wako hapa. Tunawashukuru, asante sana kwa kumuunga mkono Father Murunga. Tunawashukuru sana. Pigieko kwanza, mpigieko askofu makofi. Na ya padri ha? Bado? Haya. Ile ya kilo. Haya, tuanze.
2, 3, funga, fungua. Asante sana. Na tusisahau wana wa deacons, sio? Sababu wa deacons ndio ile legacy askofu alikuwa anasema legacy. Sasa hao ma deacons ndio kesho ndio watakuwa mapriest na askofu. Tuwapigie kwa makofi. Na wale altar boys pia, na nyinyi wote mjipigie makofi, msiseme nilisahau mtu. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Juvenali wakilisha familia. Ningeomba basi niweze kumwalika Padri Paroko, msimamizi wa parokia hii, akaweze kuwatambulisha mapadri walioko hapa. Karibu padri.
Baba Askofu wetu Mariko Katima, Father Mrunga ambaye ametukaribisha hapa, mapadri waliopo hapa, shemasi, sisters, Member of Parliament ambaye amejiunga na sisi, wanasiasa, Wakristo wote ambao wako hapa, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tunapoendelea kumshukuru Askofu Mark kwa kuja kuwa pamoja na sisi, pia tunawashukuru kila mmoja wenu kujiunga na sisi. Si rahisi hata kupata askofu wakati kama huu, lakini kwa sababu anatupenda na anapenda Mumias na anapenda kila mmoja wetu hapa, yuko na sisi. Sawa sawa. Na mmeona vile alikuwa analichukua sadaka mkileta matoleo, alikuwa anawataja kwa majina. Sasa pia ukitoka hapo usiache askofu aende bure. Kama alikutaja jina, greet bishop. Sasa ningependa kuwatambulisha wageni ambao wako mbele hapa. Naanza na seminarians. Seminarians wote simama. All seminarians. Wakisimama mnawapigia makofi. Asanteni sana seminarians. Ningependa kuwatambulisha masisters ambao wako, sisters wetu wote ambao makofi kwa sisters wetu. Thank you very much. Kwa mapadri nitawakawa. Kuna mapadri ambao wametembea na Baba Askofu kutoka jimbo la Bungoma. Mapadri wote wa jimbo la Bungoma. Makofi kwao. Asante. Mara nyingi unajua watu wanaogopa kuja kwetu kwa sababu ya not kundi. Mapadri kutoka jimbo la Kakamega ambao wamejiunga na sisi, naomba wasimame. Mapadri wa jimbo la Kakamega, makofi kwao sana. Kuna mapadri kutoka majimbo mengine, wale ambao ni marafiki wa Father na wengine wanafanya nao, wanafundisha nao kwa seminary, naomba wasimame. Asanteni sana mapadri. Thank you very much. Asanteni sana. Kuna mwenye nimesahau? Nafikiria nimewatambulisha. Kuna padri ambaye amekuja na delegation kubwa sana, anaitwa Father Sanya, anakaa na Father Murunga kule Lung'anyiro. Father Sanya, tafadhali simama. Wakristo wa Lung'anyiro wote wasimame. Wakristo wa Lung'anyiro. Asante sana, thank you very much. Asante. Hao wanakaa na Father Murunga wakati wa likizo. Father amekuwa akisaidiana parokia ya Lung'anyiro. Kwa hivyo Father, umefanya vizuri kutembea vizuri na Wakristo wako. Kuna Wakristo wa St. Peter's Catholic Church Mumias. Wakristo wote wa St. Peter's Catholic Church Mumias, asanteni sana kwa kufika. Kuna Wakristo ambao wametoka parokia zingine wakajiunga na sisi, kama wako naomba wasimame. Hawako?
Wako? Asanteni sana. Kuna wale ambao wametoka Ijinja na parokia zingine. Kuna Wakristo ambao wametoka mbali, West Pokot. Wakristo wa West Pokot wote wasimame. Hatujui tunawasalimia aje, sijajua Kipokot, lakini mtatufundisha. Wanasalimia aje? Mo? Poisho? Oh, alafu najibu aje? Sawa, asante sana Beatrice, nafikiri ndio ulikuwa unaongoza hiyo timu. Asante sana. Alafu kuna familia ya Father Murunga ambayo wako, familia wote wasimame wawe. Familia yote. Asanteni sana, makofi kwao. Thank you very much. Asante kwa sherehe ya leo. Nafikiri sina mtu nimeacha nje. Oh, nakumbushwa shule yetu ya Mtakatifu Elizabeth, walimu pamoja na wanafunzi wasimame. Asanteni sana wanafunzi pamoja na madam na walimu ambao wamejiunga na sisi. Asanteni sana. Muendelee kulinda kiwanja vizuri. Sawa sawa. Haya, nakuja kwa waheshimiwa wetu ambao nitaomba tu kwa heshima wasimame na watawevu. Sawa sawa. Waheshimiwa wetu naomba tu wasimame and then they'll just wave. We have the member of parliament.
Si nikupigia simu kidogo tu, nakupigia simu.
Na waheshimiwa, yes, asante sana Mbuyu, asante kwa kufika.
Uko down.
Thank you very much. Haya, kuna hao, kuna ma MCA wetu. Yes. Haya, ningeomba wote wa county wasimame na all the political wing. Asanteni sana. Thank you for coming. Murio mno. Nafikiri nimemaliza kila mtu. Nimesahau nani? Eh? Brothers wako? Oh, pole. Ah, brothers. Oh, brothers simama tafadhali. Makofi kwa brother. Pole. Alikuwa amekaa katikati ya sisters, so sikuona vizuri. Pole sana, unisamee. Pole sana. I think, eh? Huh? Kuna deacon hapa? Ah, Shemasi simama, pole sana, unisamee. Utakuwa namba moja kukula. Asante sana Shemasi. Thank you very much. Asante sana. I think now I've finished and we recognize the Baraka Media wako hapa mbele zetu. Angalia vizuri, angalau kuchukua picha. Itakuwa mzuri. Asante sana. Thank you very much. Mungu aendelee kuwabariki. Ningependa kumkaribisha Father Murunga kama ako na jambo.
Kama kuna samadi, should tell the person come and watoto watakuja jioni. So the principal and the girls, this is your playing ground and it will remain a legacy of my mother like this. And you don't need permission. The permission was permanent and the one who gave you permission na mwenye alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Kutoa hiyo permission aliaga kabla ya kutoa, so it will be forever. Yes. Yeah. And it's for free. Mheshimiwa Mjumbe, thank you for coming. We know you are very, very special friend wa my mom. Mheshimiwa angekuja hapa baada ya kumaliza kazi, anasema akija mchana watu wengi watamfuata. Kwa hivyo mheshimiwa angekuja hata saa 4. Niwakupatie mpaka ndi mama nakandamana kula shini. Just on his own. Mheshimiwa, thank you, thank you, thank you. Supported with us during the funeral of mom, and again you have come. Karibu sana sana sana. Mheshimiwa MCA, marafiki zangu kutoka county. Mr. Worry, you are there. I appreciate you. Kuna kijana wangu, Siani Wanje, mwanafunzi wangu, tena mwanafunzi wa Bishop Saxon Kweyu. Huyo alikuwa mwanafunzi wetu kwanza, mwanafunzi wa Bishop. Na ukimuuliza Bishop alimnyorosha. Sasa vile Bishop alitoka, Nilipoingia akanambia, "Father, najua wewe ni ndugu yake Bishop, lakini usikuwe kama yeye." But unfortunately ukimuuliza na kuambia labda mimi nilikuwa zaidi ya Bishop. And that's why you are where you are and how you are. Marafiki wangu wengi sana, sitawataja wote kwa sababu ya muda na kuna chakula. Kwa hivyo sitaki chakula kifanye nini? Familia, asanteni sana. Asanteni sana mwezi kuchachira kumusundi mpaka kwa kila mmoja wenu. Yaani Msundi na ule nyumba kubwa ya Msundi. Ongidi yako hapa mbele, tukimaliza tu Ongidi ina, na tena alikuwa classmate wa Bishop huyo Ongidi. Karibu awe padre. Sijui nini ilifanyika. Kama nimekusahau, it's not by intention. Kwaya, asanteni. Last but never, never, never the least, nina ndugu yangu hapa ambaye alikuwa kijana wa mama sana sana, akiwepo na simama tu kidogo. Huyo ni Mkristo wa Bishop Kadima, anatoka Nangina lakini Sijoa. A place called Sijoa. Thank you very much. This man was a very special friend of mom. Na mama aliamua tu kwenda kufia kwa mikono yake. Ninyakufia la nyine mama, lakini he was never in Kisumu for any treatment. But the first time she went to Kisumu for treatment, she went on Saturday, on Sunday, and she went to die in his hands. We don't know how to appreciate you, but take our appreciations. Abaya makhuwa manji ni shina? Makhuwa manji ni shina? Kwa niaba ya familia sisi tumefurahi, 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 tumefurahi. Asanteni, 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 asanteni sana. Kuna jamaa hapa anasema, Father, ukitusahau. Seminarians from Mabanga, thank you for coming. Thank you, Banda and Mike. Asanteni sana. Oh, Eugene is behind there. Oh, Joseph is behind there. Alafu, who is that? Who is that spouse? Unalango kwa spouse. Tuna rafiki yetu mwingine OCS Kito. Alikuwa mwanafunzi wa Baba Askofu mstaafu wa Kitale. Most welcome. Kuna Mr. Sang, another friend of mine. Mr. Sang ndio yule police officer from Webuye Bungoma. Hiyo highway is the one who takes care of that highway. Kuna mwingine anaitwa Kasisi. I don't know whether he has arrived. Kasisi. OCS wetu wa Mumias, Kasisi. Asanteni sana. Sasa kwa heshima zote chabazana makuwa manji lakini pako utaona kakuwa sakalala khali. Bishop, hata nili kwa heri, welcome. Wimbo wa mwisho.
Bwana awe nanyi.
Inameni mpate baraka.
Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waumini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Iwashukie na kukaa nanyi daima.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili.
Wako Helena anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bariki, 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 Baba, bariki.
Baba yetu uliye mbinguni,
Samehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa.
raha ya milele umpe Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Omala mmanya khale noshili khumanya. Ulasaabweni. Kunyanga byalina.
Wakati wa shida na wakati wa furaha yangu, kwa mkono wako ukaniongoza na sasa ninaongoza.
Ulikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha yangu. Kwa mkono wako ukaniongoza, na sasa ninaomba tena, nitembelee, nitembelee tena, nitembelee Mwokozi wangu,
Mama Hellen Rebecca, Mama Safi, Weko Safi, Mama Mlaya kila bande. Weko Safi, Mama Mlaya kila bande.